Nataka tujifunze kuhusu ahadi. Hizi ahadi, kuna ahadi za namna nyingi. Ahadi ili iwe na manufaa kwenye maisha ya mwanadamu ni lazima igeuke ije kwenye uhalisia, ili ule uhalisia wa ahadi uweze kubadilisha maisha yako. Kama mtu ameahidi atakupatia shilingi 10,000, katika moyo wako utapata tumaini, lakini lile tumaini haliwezi kukusaidia endapo kama hautoipata ile shilingi 10,000. Inatakiwa itimizwe ahadi. Kile kilichotimizwa ndicho kinachoitwa baraka juu ya maisha yako. Najua una ahadi nyingi katika maisha yako, umeahidiwa na watu wengi, labda hazijatimia. Neema ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ahadi zako zote zinatimia katika jina la Yesu. Kama nilivyokwisha kukwambia, ahadi ili iwe na manufaa kwenye maisha ya mwanadamu ni lazima itimie, lazima kile ambacho umeahidiwa uweze kupewa, uweze kupatiwa. Sasa unaweza ukaahidiwa na baba yako mzazi, lakini anaweza asitimize ile ahadi ambayo amekuahidi. Unaweza ukaahidiwa ahadi na mama yako mzazi, lakini anaweza asitimize ile ahadi ambayo amekuahidi. Wakati mwingine si kwa sababu hapendi kutimiza ile ahadi ambayo alikupa. Wakati mwingine si kwa sababu hataki kukupatia kile alichokuahidi. Inaweza ikatokea changamoto ikamfanya asiweze kutimiza ile ahadi. Mfano, amekuahidi kwamba wewe utasoma, nitahakikisha mpaka utafika chuo kikuu. Lakini baba yako huyo anapoongea wakati huo alikuwa anafanya kazi, kaajiriwa serikalini au anafanya biashara zake zinaenda vizuri. Lakini baada ya miaka kadhaa kwenda, ukiwa bado uko shuleni, umefika form 1, baba yako akayumba kiuchumi. Si kwamba hataki kutimiza ahadi aliyokuahidi. Inabidi ujifunze kwenye maisha yako, si kila mtu ambaye hajatimiza ahadi kwenye maisha yako amependa. Wakati mwingine watu wanatuahidi vitu wakiwa wana moyo mmoja, wakiwa na nia nzuri, wakiwa na upendo na wakimaanisha ndani ya mioyo yao, lakini changamoto ambazo wanapitia huenda sisi hatujui. Sasa neno la Mungu linatuambia tuwe na upendo. Watu wanapitia changamoto ambazo huwezi kuzijua. Si kila mtu anaweza akafungua kinywa chake kukwambia mimi napitia hichi. Wakati mwingine mtu anapitia magumu, lakini ananyamaza, anaamua kufa nayo mwenyewe pamoja na Mungu wake. Kwa kama mtu kakuahidi kitu, hakikisha katika maombi yako unamweka na yeye pia, ili Mungu ahakikishe anamweka salama kwa ajili aweze kutimiza ahadi ile aliyokuahidi katika maisha yako.